Ukinivamia nitakuvamia. Usiponivamia hutoniona kwenye biashara yako. Tuko hapa tunaheshimu wakubwa na wadogo. Anayekuheshimu na mheshimu, ambaye hakuheshimu unaenda naye. Aliyefariki ni mke wangu na mtoto. Yes. Na namshukuru Mungu kwa sababu hakuna kitu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unanifuatilia, unapenda kuja hapa ninakunywa chai na wewe, tunacheka, tuna enjoy. Wewe sio follower wangu, wewe ni rafiki yangu. Hatujuani na sijui wapi tutakapokutana. Sababu nikisema nyinyi mafollowers wangu, hiyo itakuwa ni jeuri. Sina followers, nina marafiki. Ndio maana waita majirani siku zote yani. Na mpaka nakuja kuongea ambao nataka kuyaongea leo hapa ni kwa sababu sitaki story yangu ije, kwa sababu kuna watu tunakuwa tuna marafiki wengi kwenye maisha ambao wanatujua maisha yetu, wanajua mpaka familia zetu. So jambo likishajulikana mtu mmoja au watu wawili au watu watatu au watu wanne kwenye maisha, you never know nani atakayeleta hayo maneno ambayo wewe umekataa kuyaleta kwa mtandao, so yanakuja kuletwa kama chai. So mimi sinaga chai, hata maisha yangu yenyewe ni chai. So ni bora nikaongea hiyo kitu ikatoka, hata ikija I don't care as long as mashabiki zangu au watu zangu ambao wanahitaji kujua mwezi mzima baba lao majirani alikuwa wapi, what happened, ni kitu gani sio kawaida, wajue. Unaweza ukakaa hivi ukasema ngoja nifunge milango ni focus na maisha, as long as sina mtu ambaye nimemwomba nisaidie, tunaendelea kama kawaida. But ipo siku watajitokeza watu wafungue platform waseme, mnakumbuka ile siku Bosskhan ilitokea 1 2 3 4 5, so inakuja kuja chai baadaye. Guys, katika hii dunia kila binadamu ameumbiwa matatizo. Siku zote nilikuwaga hapa, mnakumbuka nikienda hospitali nawaambia, hata sometimes napigiwa simu nikiwa hapa live, mnajua nilikuwa na mgonjwa. Haijalishi wewe ambao unanizuma, ambao unanitazama au ambao unanisikiliza, hii ni historia yangu mimi. Sijali wewe utaichukulia vipi, sijali utaijaji vipi, ila nikwambie tu, baada ya hapa nitakuwa strong more than before. Baada ya haya ambayo nataka kuyazungumza hapa, nitakuwa strong, nitakuwa na power ambayo si ya kawaida, trust me. So usi ukajikuta kwamba nipo kwa wakati huu hapa ambao unaniona nimekuja kuongea na nyinyi, then ukataka kuniekelea mambo juu yani. Nikija kukujibu usije ukajisikia vibaya. Hiyo tu. Siwagi mchokozi. Vita za kupigana na watu kutukanana nilishatoka huko.
Na ndio maana huwa nakuja hapa, tunamwaga chai, tunacheka, tunaondoka. Ukinivamia nitakuvamia. Usiponivamia hutoniona kwenye biashara yako. Tuko hapa tunaheshimu wakubwa na wadogo. Anayekuheshimu na mheshimu, ambaye hakuheshimu unaenda naye. Aliyefariki ni mke wangu na mtoto. Yes. Na namshukuru Mungu kwa sababu hakuna kitu. So kila linalomkuta mwanadamu amepanga Mungu. Haswa mwanamke akifa kwa njia ya uzazi. Sisi kama Waislamu tunaamini kwamba mwanamke akifa na mimba, mwisho wa siku ile mimba ikae imenani, then mambo sitaki kuleta chai, but ni hivyo, tunaamini kwamba amekufa kifo ambacho sio kibaya. Kwa Waislamu tunaitwa amekufa shahidi. Shahidi maana yake ni nini? Anyway, majirani, mimi niko sawa, namshukuru Mungu. Niko sawa na watoto wangu, wengine tunaendelea vizuri. Huo mwezi mzima ambao mlikuwa hamnioni, hiyo ndio ambayo inaendelea. Watu wangu wa karibu wanajua kila kitu ambacho nakizungumzia, wameshuhudia, wameona kila kitu. So nimekuja tu kuambia kama watu wangu wa karibu, kama majirani, that's it. Ili baadaye hata wale ambao ni marafiki zangu wa karibu ambao wanajua wasije wakaleta kama chai kwenye maisha. Mimi sina chai mimi. Bahati ndio hivyo. Wa makadarullaha hakakadirihi, alichokipanga Mungu huwa amepanga siku zote. Yes. Niko vizuri alhamdulillah. Yes. Hiyo ndio kitu ambayo ilinitokea. Huu ni mwezi sasa unakaribia. Na kila mwanamke ambaye anajiheshimu yuko hapo, ujipige tu makofi. Kwa sasa hivi naelewa uzito wa mwanamke ambaye anajitambua, sio wale ambao hawana akili ambao wanatukana na watu hapa, tukiwajibu wanakuwa mavictim. Kuna wanawake wengi ambao wako silent hapa, hawaongeagi, wanajiheshimu. Saluti kwenu, saluti kwenu. Naweza nikaelewa kwa nini hata ile kitu ambayo ilimkuta Baba Talisha, siku zote ni watu wengi walikuwa wakimjudge, but naelewa sasa. So napitia kiatu kile kile the same tena. Yeah. It is what it is. Mungu ni mwema siku zote. Mungu anaweza, Mungu ana nguvu. As long as upo katika hii dunia utakutana na mitihani, na mitihani ni kawaida mwanadamu. Mtihani wa aina yoyote ni kawaida kwa mwanadamu ambaye yuko hapa.
Leo kwako, kesho kwangu, kwa hivyo ndivyo inavyokuwa ni. Na mpaka nakuja kuizungumzia ni kwamba niko strong na yao, hata mtu akija kuileta kama fimbo ya kunichapia, amini usiamini, nitakukanyaga mpaka mizimu ya kwenu isimame. Trust me. Kwa hii platform nilichoose peace kivyangu vyangu. Nilichoose kuja kucheka na watu, mengine siyajui. Lakini yoyote ambaye ataniingia kwenye viatu vyangu, niko tayari kwenda na yeye chini ya maji. Na mimi vita zangu huwa sichoki. Huwa sichoki. Huwa si mchokozi, lakini ukiingilia niko tayari kwenda na wewe mpaka kuzimu. Na sikuwa na haja ya kuja kueleza haya, lakini nawaeleza kwa sababu kuna watu wengi ambao ni watu wangu, marafiki zangu, majirani ambao walinifuata inbox wengi, more than 1,000 people walinifuata chini ya maji kuniuliza what's going on. Wengine hapo ambao walikuwa wanajua, asanteni sana. Asanteni sana. Ambao mnajua, naweza nikawataja kwa majina ambao mnaelewa what's going on, but pia sitaki kuwaingiza kwenye matatizo. Matatizo ni ya kwangu mimi. Kiatu ni cha kwangu. Niliwahi kumsikia mpaka Malisafi from nowhere, nilitumiwa video Malisafi. Anyway, sio siku yako leo, ngoja nikuache. But asanteni sana kwa wale wote ambao mlikuwa mkiniuliza Bosskhan uko wapi, uko wapi, uko wapi. Hata wale wengine ambao walikuwa wanaelewa what's going on wakaamua kukaa kimya, mlifanya vizuri sana. But Mungu ni mwema, mpaka mimi mwenyewe ndio nimekuja kujiongelea. So aliyefariki ni mke wangu na mtoto. Nikizungumzia mtoto ni mimba ya miezi 4 inaingia miezi 5. Yes, mtoto alifia tumboni na mamake alikuwa na pressure mbaya. Then inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wote wameondoka. Na ni mapenzi ya Mungu. Mungu anapanga kwa muda wake. Sasa hivi niko mimi na watoto wangu wengine, that's it. Nyumba kubwa mpaka huko juu. Ukiwa umemzoea mtu, umezoea hata kusikia sauti yake, kelele za hapa na pale, mara ukiingia live ukipiga kelele kidogo na kugongea mlango na kuambia vipi. So hiyo ndo hali majirani. But Mungu ni mwema, tuko wote hapa. I'm sorry. I'm sorry guys. So ndo hivyo. Wale ambao mlikuwa mnauliza maswali, maswali ndo hayo hapo. Na wale ambao mlichukua picha, kuna baadhi ya marafiki zangu ambao nawajua mlichukua picha za watu.
Thank you, Nur. Thank you so much. Mungu akubariki sana. Thank you, Duke. Kuna ambao mlichukua picha za familia yangu. Na wewe kama ni rafiki yangu ulichukua hizo picha na video na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea vya matanga. Please. Please. Ni vya kwangu mimi. Kama mimi ni rafiki yako, wachana navyo, weka pembeni. Sikuwa na haja ya kuongea, lakini niliongea kwa sababu sihitaji chai kwenye familia yangu, kwa sababu nitakuja kumvunja mtu, nitakuja kuroga mtu bure. Na sihitaji mtu kuja kusema BOSSKHAN alikuja hapa katuomba mchango. Please, I beg. I beg. Sikumwomba mtu mchango. Na ambao walijitokeza marafiki zangu wakanifuata, Mungu awabariki sana. Maisha ni mafupi guys. Life is too short, no matter what. Tupendane, tuheshimiane, that's it. Sihitaji vita na mtu yoyote kwa hii TikTok. Tangu last year, mwezi wa 10 last year, nilibadilisha content yangu kutoka kwenye vita za kupigana, kutukanana kila kukicha. Nikaja hapa ni chai na kucheka, sina ubaya na mtu. Lakini kama uko hapa unakuja kujiingiza kwenye vita zangu na kunitajataja ambapo sijakutaja, please kaa mbali, tutakuja kufikishana pabaya. Na hiyo kitu sitaki ijionekane nimevunjia watu heshima au nimevunjia wanawake heshima. Wanawake ambao navunjia heshima ni wanawake ambao nina vita nao, nina historia nao. Ikiwa sina ubaya na wewe, usiingie kwenye vita ambayo si ya kwako. Ikiwa na kuheshimu ni heshimu. Ikiwa hatuheshimiani mimi na wewe tuna vita, vita iendelee. It's okay. Wewe ambao unasema eti Chupi Kitenge anasema unadanganya, it's okay pia. Nadanganya ndio. Yes. Yeah, nadanganya. Usiniletee negativity hapa, nitakublock bure please. Yes, nadanganya. But Mungu ni mwema siku zote, that's it. Baada ya hii siku ya leo kuanzia kesho. Guys, mimi niko sawa. Mwezi mzima huwezi kujua nilikuwa napitia nini. Mpaka napata encourage ya kuja hapa kuongea na nyinyi hapa kwa mtandao yani. Haikuwa kawaida yani. Haikuwa rahisi. So niko strong, usinionee huruma ambao uko hapo, usinionee huruma, niko vizuri. Na uwezo wa kujipigania vita zangu na uwezo wa kusimama vizuri peke yangu. Thank you, Duke. Thank you. So it is well. Mungu ni mwema siku zote. But mwanamke ambaye uko hapa unaniheshimu, nitaendelea kukuheshimu zaidi yani, na yule ambaye hatuheshimiani basi. Wow. Mtihani ni mkubwa. Hiyo ndio nimekuja kuambia tu.
Analyzer, nendeni mka-analyze. Watu wa chai, watu wa kejeli, mkejeli, watu wa mazungumzo mengi, ongeeni. Ongeeni vile ambavyo mnavyotaka nyinyi. Ongea mpaka uongee tena. As long as mimi niko hai, mimi ni mwanaume, tutapambana hapa hapa. Wanaongea sahihi, wacha waongee. Ndio hiyo, wacha waongee, kila anayeongea na muda wake yani. Ila annasu shahidullah, watu ni mashahidi mbele za Mungu. Narudia tena, baada ya hapa, hii siku ya leo, kila mtu azungumze. Na nisingewaambia msingepata cha kuzungumza. It means nimejipanga mpaka na kuja kuambia hapa. Baada ya hapa, majirani msije mkaniona mimi ni mbaya, sina heshima, sina namna gani, sitaki. Na vita yoyote ambayo itajitokeza inanihusisha mimi, sihitaji mtu kunipigia au kuniziwia. Aliyekuwa ananiziwia hayuko. Mimi sio mchokozi, kwa sababu inawezekana ni vita ya pili ya dunia itafanyika kwa mtandao hapa. Itafanyika vita ya pili ya dunia, hamjawahi kuona. Nimekupa onyo. Nimekupa onyo wewe ambao unanisikiliza. Kama huna issue na mimi, kaa mbali na maisha yangu. That's it. Na kama una issue na mimi, kanyaga kabisa, ili hata nikija kukukanyaga na kukuweka sawa, usije ukaonewa huruma. Sorry guys. Alhamdulillah awwal wa akhiruhu. Mungu naye ni shahidi kwa chochote kitakachotokea. That's it. Kuna mwingine atajitokeza kuanza kuongea. Wewe leta utani wowote ule. Allahu la yahtaju ila ahadin. Lakini usilete utani na jina langu kwa sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi hapa. Kama sijaja kukuomba, please nitoe kwenye mdomo wako yoyote tu. Mimi ni Muislamu na imani yangu ni kubwa. Haijalishi nafanya mangapi hapa, tunapigana vita, tunafanyaje, but imani yangu ni kubwa kuliko kila kitu. Sasa basi, kama sijaja kukuomba, please.
Amini kila kitu anapanga Mungu. That's it. Nimepata nguvu za kuja kuzungumza, ina maana niko vizuri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tutakuwa kesho, tutakuwa kama kawaida hapa hapa. Hapa hapa. So nimewapa nafasi ya wale ambao mnajua kuongea na kuanalyze na kuingilia maisha ya watu vizuri, muweze kuingilia, muweze kuzungumza, it's okay. Yeah, that's it. Mimi namshukuru Mungu. That's it. Na hii habari msingi wengi mlikuwa sema you brother, you brother, you brother, you brother. Hakuna alikuwa najua, lakini nimefanya kuja kuambia what happened. Wanaojua ni watu zaidi ya 20, ni watu wangu wa karibu, wanajua kila kitu. Na inatosha hiyo, kwa sababu si ombi, inatosha. Majirani tuko na nyinyi hapa na tutapambana hapa. Mimi hakuna kuondoka. Niliona comment nyingine ya mtu mwingine eti namuomba Mungu Bosskhan asiwahi rudi TikTok. Trust me, unamwomba Mungu asiwahi rudi TikTok, unanipeleka wapi? Hauna hata heshima. Niende wapi? Nisiwahi kurudi TikTok ya babako, ya mamako? Najiuliza. Sometimes unajiuliza vitu unashindwa kuelewa yani. Mtu hamjuani, hamjawahi hata kuonana. Ni simu tu zimewakutanisha hivi. Eti anamuomba Mungu na anasema amen. Really? Eti TikTok Kenya. Majirani, TikTok Kenya ndo nyumbani. Kwani hamjui? Hiyo ndo mlisahau hiyo. Niko na nyinyi hapa, ni mwaka wa 5. 2020. Hii tuko 2025. 5 good years niko na nyinyi hapa. Unanipeleka wapi? Na wengine mmenikuta hapa. Yaani hapa afe kipa afe beki. Yaani hapa kufa makanga kufa dereva tutapi hapa. Hakuna wa kuondoka. Ndio maana tuna akaunti 10 10, akaunti 20 20. Hakuna kuondoka hapa. Hakuna kuondoka. Mlinikuta hapa hapa. Eti namuomba Mungu asiwahi rudi, asiwahi rudi. Unaniombea mimi nisirudi, maana yake ulikuwa unamaanisha nini? Sema hivi ndio unakuja na maubaya zaidi sasa. Yaani machungu yote ukikaa vibaya kumwagia machungu yote ni chokozi kama una akili timamu. Sitaki ugomvi na mtu, sitaki shida na mtu. But wewe ndio utanianza afu mimi nitarespond. Na nikirespond huwa nakuwa mbaya. But uzuri annasu shahidullah, watu ni mashahidi mbele za Mungu, inatosha. Benta, chukua mic.
Sina cha kusema, ila cha kusema nilishakuambia. Hapa tu ni kukaa karibu na wewe kama ndugu, na mi sina jambo yote ya kuambia watu, ila nashukuru sana watu wenye walisimama na wewe. Ni dua tu bado haijaisha.
Mungu ni mwema. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe ambao unaniandikia Kapunye amesema unadanganya. Please, ni kweli nadanganya. It's okay. Chukua mic next. Nadanganya guys.
Biki,
Ndio.
pole sana bro. I'm really really sorry for everything.
Shukran.
Bado uko kwa maombi yangu, that's all I can tell you. You just have to be strong at this point.
Niko vizuri.
But yatapita tu. It's not easy, but I know itapita tu. Sina mingi. That's all.
Haya,
Ya, kaka, pole sana. Welcome back. I don't have anything to say but ni kuombea tu. Nimekuwa nikikutumia message, nilijua ni nini. Pole sana, pole pole sana. Tunazidi kukuombea uwe na amani. Mungu akuwezeshe, akufanyie mepesi. Tuko na wewe, tumekumiss, tumekuwa tukikuombea. Pole sana, ni hayo tu.
shukrani sana, shukrani. So kwa hiyo mlitamani Duke umeanguka Duke, nafikiri network. Guys, chochote mtu atakachokiongea huko nje ni ukweli. Yes, chochote kitakachoongeleka it's okay, ni ukweli wa kila kitu, ni ukweli. Mnafikiri mtanifanya kama mlivyomfanya Peter Kioi huko? Mimi sio Peter na sikuja kuwaomba. Yeah, kwa sababu nawajua, naishi na nyinyi nawajua. But baada ya hapa tutakanyagana. Kwani niki? Tutakanyagana tu na tunakanyagana mpaka tunarogana. That's it. Mi namshukuru Mungu guys, niko vizuri mpaka nilipata nguvu mwezi mzima sijaja, nimepata nguvu ya kuja na kuwaelezea siku ya leo. It means niko okay. Usinionee huruma ambayo uko hapo nje, usinionee huruma, niko vizuri alhamdulillah, niko imara alhamdulillah, namshukuru Mungu yahe. Na kama isingekuwa mimi kuzungumza na haya yote msingeyajua. Kila mtu alikuwa anafikiria ya kwake yani. So story ni ya kwangu mimi, maisha ni ya kwangu mimi. Yes, that's it. Asanteni sana.
How long utakaa live? Naomba usikae sana.
Benta, niko sawa, usijali. Niko sawa, usijali Benta. Thank you Gina. Niko sawa. Majirani tuko pamoja. Hakuna kilichoharibika yani. Yeah. Leones uko kwenye kelele, ulipo kuna kelele sana. Ngoja nisikilize watu wengine hapa. Pandeni hapa. Then nifunge live niachie wenye kuongea waongee.
Halo Bosskhan, jirani, pole sana.
Si ukiingia unasubiri kwanza then nakupatia mic.
Oh, sorry.
Sababu sijajua hata anazungumza ni yupi. Ni nani mwenye mic?
Naweza ongea sasa?
Hello boss.
Oli, chukua mic.
Hello.
Bosskhan, pole sana. Okay, sijui sasa ni mimi naongea ama ni Caro. I don't know.
Boscan, nilikuwa nataka tu kusema pole sana. This is really, really sad. And I remember the time when you stood by my side for my story with the stroke. And I really feel for you, my brother. I am deeply, deeply saddened. Mungu akupatie nguvu, all the strength that you need. You're in my prayers. Life will go on. With time, everything will get easier, Baba. You know, just be strong. Pole sana.
Asante sana Lee. Ngoja nikuangalie.
Boscan,
Jamani, si mnasubiri? Oh my, subiri nimalize kumshukuru hata kwanza Lee Super. Samahani. Lee, asante sana. Niko vizuri alhamdulillah. Namshukuru Mungu. Na msinihurumie sana kwa sababu end of the day ukinihurumia sana unanitia huzuni. But Mungu ni mwema, niko vizuri alhamdulillah rabbil alamin. Asante sana kwa kila kitu yenu.
Okay. Sawa, Boscan.
Asante sana. Shukran Nelly. Super, chukua mic.
Boscan, hi.
Hai.
Naweza sema ni like inafaa tukupee moyo, like tusiongee na huzuni, it has happened. Kubali Boscan, naona nafurahi venye umekubali, the way you are talking, the way you are handling it. Still handle it very kuwa brave hivyo venye uko and wenye wataongea let them talk. Napenda venye umewaambia let them talk and kuwa strong, that's what I can tell you. You are a strong man anyway. Yeah. Ni hayo tu.
Shukrani sana Super. Alhamdulillah. Naendelea poa guys. Asante sana kwa ujumbe wako mzuri kama jirani ambaye unakuwepo hapa. Hapa najua kuna maadui, kuna marafiki, but upendo wenu niliuona. Wengi mlionitafuta, upendo wenu niliuona. Lakini asante sana, shukrani sana. PM, chukua mic.
Jirani, habari ya wewe?
Salama sana.
Mi ni Mkristo lakini ningetaka kukuencourage na nadhani tuko almost same Quran na Biblia. Kuna kitabu cha Jeremiah Mungu anasema alikujua before akuumbe, ukikuwa kwa tumbo ya mamako, yani chochote chenye ungepitia kama hii is what has happened right now, God knew you were going to go through it. Maana maybe to learn, maybe ukuwe strong, maybe unini, lakini whatever nitasemaje, whatever challenge kama hii sasa, mwambie tu Mungu, I trust you, it is okay, there's a reason this happened. Pole sana.
Shukrani sana PM. 254.
Assalamu alaikum Boscan.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
I'm so sorry about your loss. Mi nakuanga fan wako na unanipandishanga tunapiga tunakunywa chai wote. But I was also concerned mbona hujaingia for the past one month. I'm so sorry. I know ni ngumu kwako, lakini be strong. Kila kitu ina happenigi for a reason. Halafu God knows what he does. Na kila kitu yenye Mungu anafanyanga na kuanga amepangililia, so anajua chenye anafanya. I lost my dad last year and it was so tough cause ndo nilikuwa nimetoka maternity. I really cried na hata msiba siku attend. I'm so sorry, be strong. Challenges are part of life. Na utainuka tena wakuseme, mi nayo nitaandamana nao bumper to bumper. Na kuanga kwa chai, lakini this time round sitaachilia wakutukane with your wife or your kid. That is so bad. Be strong. Kuna mtu nimemark, tutaongea hiyo siku ingine. Sawa, we kuwa mwenye subra, usiwajibu, wape time. Kwa bloggers utaona wote wenye wanakusumbua. Sawa, that's all for today. I'm sorry and good night.
Asante sana 254, but let me tell you kabla hujashuka, it is okay. Wacha watu wazungumze, mdomo akaumbiwa mwanadamu, wacha wazungumze. Niko vizuri, nimekaa vizuri, nimeshapona, niko vizuri, niko tayari, wewe usijali.
Sawa, lakini mi sitafurahia nikiona wakikutaja anywhere. It's so sad kupoteza mtu so dear to you. Mwanzo huyo ni wife, leave alone kuwa ni babangu ama nani. Huyo una spend most of the time na yeye. We just be strong. Usijibu lolote for now, waachie. Ikifika time yako uone uko comfortable, just fight them as you can. Usiwaachilie wakuchokoze tu hivi hivi kifalafala, Bosskhan.
Asante sana.
Sawa. Bye. Good night.
Ahowe mnamushi.
Salamu Bosskhan.
Bosskhan.
Naam.
And mimi nitaongea tu kitu ina please Mwenyezi Mungu na kitu itakupoesha roho yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. May Allah have mercy on her and may Allah reunite you with her and your unborn child in Jannatul Firdaus. I'm so sorry, I just had it like a few minutes ago. Pole sana.
Okay, naweza ongea? Okay, majirani, I'm here just to say sorry. I'm sorry I didn't reach out. What I can tell you, Bosskhan, hapa ndani tumesemwa, mengi yamesemwa, but usijali. Hapa ndani kama usemwi wewe si binadamu. Mimi nakutakia amani ya Mwenyezi Mungu, amani over everything. May the good Lord who gives peace to those who are lowly akupatie hiyo amani. Amani ni kitu ya maana sana. We can't buy peace. Peace starts with us and let be peace be part of you. Wewe ukisikia hata watu wanakucharaza, it's not a must upigane nao, Bosskhan. Kuna vita zingine unawaachia tu. Kuna mambo mengine unawaachia. It's not that kuachia mtu akupige vita it means that you're weak. You're not weak. But just focus. We umerudi ulingoni, karibu kiwanjani, mambo ni mengi, masaa ni machache brother. Mimi nitakuombea na kuombea amani, amani, amani. Rest in peace, mke wa Bosskhan.
Salamu alaikum. Bosskhan, asalamu alaikum.
Alaikum salam Fatu.
Allah, pole sana, sisi wote tunapitia hiyo barabara. May Allah subhanahu wa ta'ala give you sabr and iman. Yani you are strong, alhamdulillah. Inaonekana you are strong. Yani ni ile tu kumiss hiyo moment but you are strong. Wote insha Allah wanakungoja Jannatul Firdaus. Usikuwe na wasiwasi inshallah, we are Muslim. Mwenyezi Mungu azidi kukupatia sabra na iman.
Mambo, pole sana. My heartfelt condolences.
Asante sana. Asante sana. Subiri Shakespeare. Chinedu na wengine wote ambao mmetoka hapa juu. Asanteni sana. Shukrani sana. Shakespeare, chukua mic then Farid.
Pole sana Bosskhan, my heart, very heartfelt condolences and kitu nitakwambia kwamba Mwenyezi Mungu hupanga kila kitu. Everything happens for a reason. Tumwachie tu Mungu hayo, na naweza tu kukuambia unajua loss and grief takes time. So take your time to go through the process. It doesn't matter how long. Just take your time, even if it's 1 year, 2 years. This is someone who was very close to you. Ukijisikia ukuje majirani, ukijisikia usikuje, just take your time. And just know that people will talk, either you do good or bad. Ufanye kitu kizuri, ufanye kitu kibaya, people will always talk. So don't mind what people will say. And may she rest in peace. Asante.
Shukrani sana Shakespeare. Farid.
Bosskhan, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana akhui. All that she needs right now from us ni dua zetu. Mungu amweke pahali pema penye wema, amin ya Rab. Tutapatana naye inshallah fi Jannatil Firdaus. You need to stay strong, and if you need to take time, take all the time that you need, my brother. Stay strong. Hiyo tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante sana Faridi, shukran. Naendelea poa, niko vizuri. Huu ni mwezi sasa. Mungu ni mwema siku zote. Mitihani kaumbiwa mwanadamu.
Bisa, my brother, just stay strong. This is not an easy thing at all. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dua zetu tu kwa wingi, hiyo tu ndo zitamsaidia saizi. Yalla akhui, stay strong. Sawa, take care.
Tinta, chukua mic.
Ah, Bosskhan, karibu, and I'm really sorry for everything. And I really wish you strength and may her soul rest in peace. I'm not good when it comes to sad moments. Sina nguvu, ila nakuombea upate nguvu na Mungu aweze kufariji kwa kila njia iwezekanayo. And it is well, it is well, and it's gonna be fine. It will never change, but you will learn to live with it. It's something that will never go, but you'll learn to live with it as time goes by. May God be with you and be strong. That's it.
Asante sana Tinted, shukran. Niko sawa, alhamdulillah, shukran. Suad,
Naam, salamu alaikum akhui.
salamu rahmatullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. I really I'm so bad with hizi kusema pole, but all I want to say is Mungu akupe subra, akupe moyo with this hard time. All we need to do sahi ni kumwombea dua. Ah, I'm sorry.
At least wewe unajua what's going on. The Don, chukua mic. The Don hauko?
Yes, Bosskhan, I understand the pain. Sitaki kusema mingi sana, but you have our support, brother. You have our support. Nakumbuka tunakupenda sana, bro. You are our family and we shall always stand with you. Feel loved, brother. Feel loved, feel loved. Strong, bro. Tunakupenda sana. Mungu akubariki na familia yako yote, brother. Thank you.
Shukrani. Shukrani sana The Don, shukrani sana. Dula.
Yo, assalamu alaikum Bosskhan.
Waalaikum salam warahmatullahi, vipi hali?
Ya pole sana, dua kwa wingi, tunasemanga kama Waislamu, a Muslim brother for another Muslim brother. So we together in this no matter what. No matter what, that is the keyword, we together in this. Ukiendelea na kuomboleza, sisi wote tunaomboleza pamoja na wewe. Ukilia, tunalia sisi wote pamoja na wewe. That is what it means by being a Muslim.
I stand by you at this moment, for better for worse. No matter, tunaweza kuwa na tofauti zetu kama binadamu, lakini tunaungana mkono sisi wote, tunakuwa na wewe. It's hard to relive it, it's very hard, lakini tutakuwa na wewe kwenye kila dua, tukiendelea na kufast on our weight days, pia tutakufastia, tutakuwa na wewe kila wakati bro. Yeah, na niko sure at the end of it you'll be okay. Mimi nakujua na tunajuana, you are not weak. Yeah, so we together in this. Thank you, Bosskhan. Take heart, bro.
Asante sana Dula, Mungu akubariki sana na timu yako ya magazeti. Mimi namshukuru Mungu kwa kila jambo, na Mungu ambaye amenipa nguvu ndani ya huu mwezi mpaka leo niko sawa, mpaka napata courage ya kuja hapa, it means I'm doing good. Nashukuru sana kuwepo hapa, asante sana Gossiper.
Bosskhan, a lot have been said, and I just want to say sorry. My condolences to you. And I'm praying so that our good Lord may grant you more strength. I can see you are strong, but not strong enough. But I believe you will overcome this. May God keep granting you peace of the heart, the peace that the earth cannot offer you. Stay strong, dear. We love you. Welcome back.
Shukrani sana Gossiper. Narudia tena, niko sawa, niko sawa kabisa. Ila asante sana, asante sana kwa uwepo wako kunijulia hali. Niliona meseji za watu wengi, hata na ya kwako pia niliona. It means a lot. You guys, we don't know each other, we just met here. Msinifanye nikaongea na kizungu na sijui, mlishasema sijui. So Mungu alitukutanisha hapa na tuko pamoja hapa, hatuachani. That's it. Lovely child.
Hi, Bosskhan. How are you? I'm so sad today. I didn't know that this is the message that you sent that to tell us. I'm so sorry.
Usilie. No, you don't have to cry.
And may our good God,
Niko sawa. You don't have.
and may our good God comfort you.
Yeah.
You and your children, we are praying for you. Tuko pamoja, my lovely brother. It is well.
Thank you, Menas. Shukrani, lovely child. Kulia ishapita hiyo. Ilishapita mwezi sasa, lakini tunamshukuru Mungu ni mwema siku zote yani. Tunaendelea vizuri guys. Nirudie tena, sijamwomba mtu mchango hapa. Sijaomba mchango wa mtu. So please, mnapo analyze na kufanya mambo yenu, make sure hakuna ninayemdai au anayenidai. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Asanteni sana. Oh, serikali, karibu sana.
Asante sana Bosskhan. I'm so sorry to the deep of my heart. I'm so sorry for what has happened to you. May God give you strength. May God love us all. I really feel so bad. But kila mtu ataenda mbinguni or wherever. I'm so sorry, Bosskhan. It's a heartbreaking that you lost two people at the same time, which is not okay for you as a person and your family. So sina mengi ya kusema, just take heart, pray, and very soon, you know it's not going to be easy for you to get onto your feet.
No,
But you must pray God that everything shall be okay with you, Bosskhan. We love you. Thank you so much.
thank you so much, serikali. God bless you. Thank you.
Naomba niseme kitu kidogo hapa, alafu ndio mwingine achukue mic.
Wapendwa wote wa Bosskhan, mkimpatia pole yake mpatie tu kwa hali yako, lakini usilazimishwe. We don't ask for mchango. Matanga sio ya leo na sio ya jana. Matanga tumekaa naye kwa muda na tumemaliza, ndio kwa maana amepata chance kukuja kuwaelezea what happened. Sasa hapa amekuja tu waelezee ni nini kilikuwa kinaendelea. Matanga tumeshamaliza, ni dua tunaendelea nayo. Sasa hajakuja kuitisha chochote. Yeye ni mtu wenu, mtu wa watu wengi, amekuja tu waambie what happened, but hatuhitaji chochote, tunahitaji tu maombi, dua kwa wingi, hayo tu. So hata wenye walienda kwa peji yangu nikafunga hadi comment. So matanga sio ya leo na sio ya wiki jana, tumekaa naye kwa muda. So wakianalyze, wasianalyze that we need anything, we just need maombi peke yake.
Okay, Bosskhan, naomba kushuka.
Asante serikali, shukrani sana kwa kuwepo. Thank you.
Oscar, naomba kuzungumza ndo nishuke.
Sawa tata.
Yeah, thank you so much, Mam Benta, for that clarification. Thank you. Bosskhan, endelea kujitia nguvu. Najua kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe, amekutia nguvu mwezi mzima. Nilikuwa nashangaa uko wapi kila wakati nauliza what happened, wapi uko wapi, mbona hayupo, simuoni. But I thank God, Mungu amekutia nguvu. Kupoteza watu wawili si jambo la kawaida, lakini tunamshukuru Mungu ambaye amekutia nguvu na ambaye ataendelea kukutia nguvu. I just wanted to say that we love you so much. Hata wakati unachambo ama kufanya chochote, wewe ujue tunakupenda tu. Sisi ni majirani, sisi ni ndugu mmoja, we belong to one family, familia ya Mungu. Ndio maana tuko hapa tukifurahia. Wakati wa kulia tunalia wote, wakati wa kucheka tunacheka wote. So endelea kujitia nguvu na Mungu azidi kukutia nguvu. Tunakupenda Bosskhan.
Tata AC, shukrani sana. Be blessed always. Thank you so much.
Okay.
Yeah.
Nashuka.
Bosskhan, mambo. Pole pole sana kwa msiba, pole sana sana. Nilikuulizia lakini nikapewa umepata msiba, sikuwa nimejua ni wa nini, lakini tuko pamoja bro, wao mbele, sisi nyuma. Jua kitu kama hicho kikitokea ni cha kila mtu, tuko pamoja yani. And sending you lots of hugs bro.
Thank you Sakina. Shukrani.
Sa nitashukia mtu mwingine apate nafasi.
Asante Sakina kwa kuwepo hapa.
Karibu sana. Okay, thanks.
Thank you. Ledina.
Mi naomba niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana. Mi kiukweli nilikuwa sijui, ndo nimeona sasa hivi, lakini namshukuru, nilikuwa sijui kabisa, ndo nimeona sasa hivi, nikasema nije nikupe pole. Na pia namshukuru Mungu kwa kufanya uwe strong, kwa sababu kwa wewe kuwa hapa ina maana you're very strong, na Mungu aendelee kukupa nguvu, kwa sababu sio kitu rahisi. Kwa hiyo endelee kupata nguvu, kila nafsi itaonja umauti na sisi tunaelekea huko. Kwa hiyo Mungu atakusaidia inshallah. Mi niseme tu kwa niaba wa Tanzania.
Hapa kuna Wakenya, kuna Watanzania na makabila mengine tofauti tofauti. You guys tulikuwa hatujuani sisi wote. Ni Mungu ametukutanisha hapa from nowhere. Nani alijua kwamba Bosskhan ipo siku nitafahamiana na wewe au tutaongea na wewe hapa? Hakuna, hata mimi sikujua kama nitakutana na nyinyi. So kila kitu kinapangwa na Mungu. Hakuna kitu ambacho kinakuja kwenye maisha ya mwanadamu kama accident. Hakuna. So kikubwa ni kupendana na kuheshimiana. Mtu akikuheshimu mheshimu. Mtu akikuvunjia heshima usijifanye eti unataka kuwa mtu mwenye akili nyingi sana. Akijifanya pumbavu, kwenda naye na upumbavu wake, anavyotaka pia unataka hivyo hivyo yani. Umeelewa majirani? Maisha ni mafupi. Life is too short. Mimi nimejionea mambo mengi katika hii dunia. Inawezekana nikaonekana kijana wa umri mdogo hapa kwenye macho yenu, but age yangu imeenda. Na hiyo pia siwezi kukataa. Age yangu imeenda. Sema ndio ile umaridadi huficha mambo mengi sana. Lakini siku zote Mungu yuko upande wangu mimi, no matter what. So, na haya yote msingeyajua bila mimi kuja kuwaeleza Unaona? Ina maana mpaka napata muda wa kuwaeleza, ina maana tayari moyo wangu umeshapona. Sija kurupuka. Sasa wewe ambao una akili yako ambayo haieleweki, umekuja hapa, unahisi labda mtihani au tatizo limetokea leo, unajisumbua bure. Tatizo halijatokea leo wala jana, muda umeshapita. But Mungu ni mwema siku zote. Mbali na vita zote, mbali na upumbavu wote unafanyika hapa kwa mtandao, but kuna watu tuna imani na Mungu. That's it. Haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, as long as wewe ni mwanadamu, una vidole vitano vya mikono na havijalingana. Unaona mikono yetu hii mikono haijalingana, ndivyo maisha ya mwanadamu hayajakamilika, hayajalingana. Usitamani kuwa kama mtu fulani kwa sababu nyota zako na yeye haziendani. Tulia, Mungu anajua kesho yako, anajua nini amekupangia kwenye maisha yako, kiwe kizuri kiwe kibaya, anakujua, anakutambua. Usikate tamaa. Kuna wengi hapa mlitamani nikuja hapa nikianza kulia. Komenti nyingi zimekuja, mbona haulii? Mbona hausononeki? Kwa sababu ndivyo moyo wao ulivyo, wanatamani niwe kama wanavyotaka wao. Lakini Mungu pia, Mungu alinipa muda nikasubiri, nikapona, ndo amenileta hapa. Na hii ndo inawauma wengi ambao wananitukana sasa hivi huko nje. This is my story. Hakuna ambaye angejua katika nyinyi wote hapa. Si kwamba nimekuja kuambia mnichangie, hapana. No one ambaye angejua bila mimi kukuambia. Isipokuwa watu zaidi ya 20 ambao labda sijui wanafika kama ndio walikuwa wanajua kila kitu, process zote walikuwa wanafuatilia. Mpaka siku ya mazishi wanaona ni watu wangu ambao watu wangu wa karibu. But unajua kwa nini story nimeileta? Kwa sababu sitaki ije kuja baadaye marafiki zangu hao hao, kwa sababu you never know. Mimi nikiwa na rafiki huwa namshikilia na mikono miwili. Mara nyingi mimi marafiki huwa ndio wananibetray. Sasa basi nilijifunza vitu vingi jana, vitu vingi mwaka jana mwezi wa 10. Nilijifunza vitu vingi, siwezi ongelea zaidi. But nimeleta hii kwa sababu siwezi jua kwamba nitakaa kimya, ni focus na maisha. End of the day ije ifunguliwe chai, yule rafiki achukue ile information ambayo nilikuwa nimeificha ndo ailete kama chai ya kunichapia mimi, which is anajua kwamba ni chai inaweza ikaniumiza. So sitaki chai iwe chai, so chai naimwaga peke yangu na maisha mengine yanaendelea. Na ndio maana nimesema kuna watu ambao walikuwa wanazungumza Kiswahili walikuja, niliwasikia. Na kama kuna yote ambaye alichukua picha, make sure ulinipiga picha au ukapiga picha familia yangu na simu nzuri. Usipige picha na simu mbaya unakuja kuposti hapa. Tutakosana, nitakutafuta, nitakujua. Tutakosana. Make sure unanunua simu nzuri, unanipiga picha nzuri, unakuja kunianika na simu nzuri. That's it. Yeah. Nachoweza kuambia majirani, maisha ni mafupi. No matter what. Pumzi tunaopumua inatudanganya. Tutakuja hapa tutapigana vita, tutaharibiana majina, but at the end of the day kaburi linatuita. Siku zote unavyosherehekea birthday, siku yako ya kuzaliwa, ndivyo siku zako za kuishi katika hii dunia zinazidi kupungua. Uwe kijana, uwe mzee, pua zetu zimeangalia chini na ipo siku tutaondoka, na kila mtu ataulizwa sawa na matendo yake. Na ndio maana siku zote nawaambia, uwe Mkristo uwe Muislamu, usiwache kumuomba Mungu. Kuna wengi mko hapa, majirani mko na vierere wengi, mnashindwa kukaa chini. Kwa kuwa Mungu amekufungulia milango, Mungu amekupa neema za maisha yako, lakini kumpigia magoti mwambie Mungu asante, umenitoa mbali. Huwezi. Huwezi. Kuna wengi walikuwa ni matajiri, leo ni masikini. Na leo kuna watu ambao ni masikini, walikuwa ni masikini, leo ni matajiri. Ndivyo maisha yanavyokuwa yani. Maisha ni sawasawa na coins, pande zote mbili. Inaweza ikadondokea huku au ikadondokea huku. So it depend na wewe unavyoishi na watu. Sikia, ishi maisha yako, jirani ambao unanisikiliza. Usiige maisha ya wenzako. Usione yule amefanikiwa ukataka kuwa kama yeye. Please, wachana nayo. Kesho yako ni nzuri. Kuna kitu ambacho Mungu amekupangia jirani. Mungu amekupangia maneno mazuri, mambo makubwa. Haijalishi unapitia mitihani mikubwa kiasi gani. Hiyo mitihani ambayo unaipitia, Mungu amekupitisha ili kesho uje uongee utukufu wake na ukubwa wake mbele za watu. Kuna watu hawaamini kama Mungu yuko. So ni sasa mimi ambao ninayapitia au ambao nimeyaona.
Siwezi penda mtu mwingine ayapitie kwa sababu najua machungu yake. Na mtajuaje bila mimi kumtukuza Mungu na kumwongelea kwa mazuri ambayo amenitendea? So kuna wengi, kuna wengine kwa hapa unalia school fees za watoto, maisha ni magumu, sijui Mungu alikukosea wapi. My friend, Mungu hajakukosea. Mungu anakupitisha hapo, watoto wanalala njaa, watoto si namna gani. Trust me, ukimwamini na Mungu anatenda. Ni swala la muda. Ndio maana mzungu alitengeneza saa. Muda unazungumza. Anayekutemea mate akikuangalia na jicho la kumanina, ipo siku atakuangalia na jicho la kumanyoko akikwambia wewe ni mchawi, baada ya kuona mafanikio yako ni makubwa, kwa sababu waamini kwamba Mungu anaweza. So jikubali no matter what. Kuwe kuna mazuri, kuwe kuna mabaya, kubaliana nayo the way yalivyo. Yani ni swala, kila kitu kina muda wake. Kitu kingine, make sure mnacheka. Cheka jirani popote ulipo, tabasamu hata kama moyo wako unavuja damu, kwa sababu watu wengi ambao wametuzunguka kwenye maisha yetu, asilimia wengi ambao wametuzunguka, ambao tunawaita ni marafiki, tunawaita ndugu, wanatamani kutuona tukilia, tukipiga mayowe mbele za watu. Hakuna anayetamani kukuona unacheka jirani.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.